Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tupelekeni shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwezesha wachache miongoni mwa wingi kuweza kufika eneo adhim, eneo takatifu kwa ajili ya kuyatekeleza ama kuyafuata maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Basi kwa uchache tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Ahbabi rasulillah, awalan usikum wa tanbihan bitaqwallahi azza wa jalla. Jambo la kwanza ninalohusia na vile vile kuihusia nafsi yangu ni katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, ama ni katika suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Takwa ndiyo ambayo itatufanya tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, na takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu Waislamu, katika hutuba iliyopita niliweza kusisitiza na kuweza kuwakumbushia katika suala zima la kuitunza amani. Jambo la amani ni muhimu sana katika maisha yetu, na tuliona athari ya wenzetu ambao walikuwa na amani baadaye wakakosa imani, maisha yao yaliweza kubadilika, namna ya maisha yao yalivyokuwa baada ya hapo yalikuwa katika hali kama gani. Kwa hiyo mimi na wewe pia kama tutakosa amani, basi ni hakika katika miji yetu ukame utakuwa mwingi, njaa zitaweza kukithirisha, njaa zitaweza kuwa nyingi.
Kwa sababu ya kukosa amani. Amani inapokosekana mahali popote, basi sehemu hiyo neema ni hakika haziwezi kupatikana. Na hata nyumbani kwako kama hakuna amani, basi hata utulivu katika ndoa hauwezi kupatikana. Maofisini kama hakuna amani, basi utulivu hauwezi kupatikana. Alkadhalika misikitini, kama hakuna amani, basi utulivu hauwezi kupatikana. Kwa hiyo tunaona amani ni kitu muhimu sana katika jamii, japo kuna watu wanachukulia kawaida na kitu rahisi sana, wanaona bora litokee la kutokea, lakini tusikubali kwenda katika mwenendo fulani. Kwa hiyo nawasisitiza na ninawakumbusha tuzidi kuitunza amani, kuithamini amani. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha amani kupatikana ni kuweza kuwatii viongozi, kuwasikiliza viongozi, vipi wanahitaji, vipi hawahitaji, yale ambayo wanayazungumza kwetu sisi, iwe ni msikitini, ni imamu ameweza kutuambia jambo fulani, basi tuweze kumsikiliza. Alkadhalika ni mtaani, mwenyekiti wa mtaa, huyu pia ni kiongozi, anapozungumza jambo kumsikiliza na tukamfuata vile anavyotaka, ni hakika amani itaweza kudumu. Alkadhalika maofisini, kama bosi wako anakuelekeza jambo, anakuamrisha jambo, kulitekeleza kwako ndiyo amani itaweza kupatikana. Nyumbani kwako wewe mama uliokuwa na mume wako wa ndoa, mahitaji yote ambayo unahitaji kwake anakutekelezea. Anapokuamrisha katika jambo ukaweza kumfuata, ndiyo amani itaweza kudumu na kupatikana. Alkadhalika kwenye maofisi, mataasisi, madarasa, kama shekhe anazungumza jambo kuwaambia wanafunzi na ambao wapo chini yake wakaweza kufuata, amani ndiyo itaweza kudumu. Lakini kama tutaenda kinyume, mama anaamrishwa jambo na mumewe hataki kulitekeleza, hataki kumsikiliza, ana mdharau, hapo amani haitoweza kupatikana. Mwisho wa yote, mume anasema nitakupiga, mke anasema jaribu uone. Mwisho wa wote watu wanashikana. Baada ya hapo hakutokuwa na ndoa tena. Shekhe alkadhalika kama anawaambia wanafunzi haya siyataki, wanafunzi wakaenda kinyume, hapo hakutokuwa na amani, lazima wataadhibiwa. Ofisini unapokaa wewe, unapofanya kazi, bosi kama anakuambia jambo ikawa hulitekelezi, nina yakini baada ya hapo kutakosekana amani. Pia kuna hatihati ya kuweza kusimamishwa kazi. Kwa hiyo ili amani iweze kudumu, ili tuishi kwa amani na utulivu, ni kuwasikiliza viongozi wetu bila kuangalia kabila, bila kuangalia jinsia, bila kuangalia marika ambayo anayo. Madhali ni kiongozi, msikilize kiongozi wako. Na haya si maneno yangu mimi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratu Nisa aya ya 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea waumini baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi waumini wa kweli, atiu llaha, kwanza mtiini Allah tabaraka wa taala, aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala muwe mnayatekeleza, na yale ambayo Allah tabaraka wa taala hayaridhii muweze kujiweka mbali nayo. Leo twenda kinyume, aliyotuamrisha Mungu hatuyatekelezi, aliyoyaharamisha Mungu ndiyo ambayo tumeyavaa na kuyakumbatia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea waumini kwamba enyi mliomwamini Allah tabaraka wa Taala, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufanya ibada. Kwa nini leo hii msikiti tunauona kama vile kituo cha polisi? Swala zimekuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine sikukuu mpaka sikukuu, wengine mpaka anapokufa anaingizwa yeye katika msikitini, anakuja kuswaliwa. Swala kama hii itakusaidia nini? Kwa hiyo Allah anawaelezea waumini wa kweli, waumini ambao wanajiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii, waumini ambao wanakuwa wepesi sana kuyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu Rasul, na mtiini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia yale ambayo ameamrishwa na Allah tabaraka wa Taala. Lakini pia wa ulil amri minkum, na watiini wale watu ambao wana mamlaka, wana amri kwenu nyinyi, muweze kuwasikiliza, muweze kuwatii. Na hapa ndiyo kipengele ambacho nitakisisitiza mimi. Wa ulil amri minkum, ni kiongozi wako wa nchi amekuamrisha jambo litekeleze, amekukataza katika jambo liache. Ni imamu wako ameweza kukuambia jambo hili litekeleze, uweze kulitekeleza. Ni mwalimu wako wa madrasa amekuamrisha jambo, ni lazima uweze kulitekeleza. Ni bosi wako ofisini amekuamrisha katika jambo, ni lazima uweze kulitekeleza. Ni mwenyekiti wako wa mtaa ameweza kuamrisha jambo, ni lazima uweze kulitekeleza. Haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kuwatii viongozi wetu ndiyo kuweza kupatikana kwa amani, ndiyo kudumu kwa amani. Tukienda kinyume na hivyo tu, amani itaweza kutoweka, amani itaweza kuondoka, kwa sababu tunawahalifu viongozi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tufuate maamrisho haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, kama muwaumini wa kweli haswa, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Na hapa waumini wa kweli hawatokuwa na hoja, hawatokuwa na maswali, hawatokuwa na maneno mengi. Wanaloamrishwa na kiongozi ni lazima waweze kutii. Lakini kwa wale wasiokuwa waumini ambao wakati wowote wanataka vurugu, ndio hawatoweza kufuata amri hii, hawatofuata taratibu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiamrisha. Leo inafikia wakati hatuwathamini viongozi, hatuwasikilizi viongozi. Mtu anaambiwa na kiongozi wake maneno mazuri, baada ya kumsikiliza ndiyo mwanzo anamkejeli, anamletea dharau. Na inafikia wakati mpaka kuna watu wengine wanawatusi viongozi wao, wanawadharau viongozi wao, wanawajibu maneno ambayo kwamba si mazuri. Wafikiri baada ya hapo kitokea kitu gani? Ni kukosekana amani. Kwa hiyo ili amani iweze kudumu, amani iweze kuendelea, tuwaweze kuwatii viongozi wetu. Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha Wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtiini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na watiini watu ambao wana amri kwenu nyinyi, watu wenye mamlaka. Kama ulikubali kumchagua, kwa nini baadaye unampinga? Kama unaona kuna jambo ambalo anaenda sivyo sivyo, mfuate imamu. We samani, kuna jambo kadha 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 kadha. Yeye ni mwanadamu, atakuelewa. Lakini badala ya kumfuata mtu anakaa mitaani anaongea yale ndiyo sio, yale ndiyo. Baada ya hapo inatokea kitu gani? Ni bosi wako ofisini kakukwaza, mfuate bosi, kuna jambo kadha kadha kadha. Na wewe kama ni bosi, kama ni imamu, ni kiongozi, usionyeshe dharau. Kubali, hakuna mwanadamu ambaye hana mapungufu. Maana kuna wengine weza kafuatwa kwa njia nzuri, pia akaona kwa ni kero. Wewe anikosoa kama nani? Tukienda hivyo hatuwezi kuishi. Mfuate kihekima, mfuate kibusara. Ukiona kuna jambo anakukwaza, na sio kutoa matusi. Leo nafikia wakati watu wanasema namna wanavyotaka, wanavyojisikia katika nafsi zao, kuwadharau viongozi wao. Wafikiri baada ya hapo inatokea kitu gani? Ni kukosekana amani. Kwa hiyo ili amani iweze kuendelea na isiondoke, tuwasikilize viongozi wetu. Kuacha kuwasikiliza viongozi wetu, tutafeli. Kuacha kuwasikiliza viongozi wetu, hatuwezi kufaulu. Turudi katika tarehe kuviangalia vita vya Uhud ili tuone na tujue kwamba kuwatii viongozi, kuwasikiliza viongozi ndiyo sehemu ya kufaulu, na kumpinga kiongozi ndiyo sababu ya kufeli. Amani haiwezi kupatikana. Tuangalie historia hii vya vita vya Uhud kwa haraka haraka tu. Wakati masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaenda jihadi, wanaenda kutangaza kalmatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wanaenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipofika katika vita vya Uhud, makafiri wako kule na Waislamu wako katika upande wao. Mtume Muhammad alikuwepo katika vita vile. Kabla ya vita kuanza, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kuwapanga maswahaba wake safu, sio uende tukavamie. Alipowapanga safu maswahaba wake, kisha akawaamrisha watu 50 ambao ni wapiga vyembe mishale ile, akawaamrisha wale mabwana wakae katika sehemu ya jabali iliyokuwa juu, kwamba nyinyi bakini eneo hili. Tena akawaambia kwamba wala yabrahu anhu in ghalabu au ghulibu, akawaambia mabwana, nyinyi kaeni eneo hili, hii sehemu msiondoke. Akawekea na kiongozi wao kwamba nyinyi bakini eneo hili, msiondoke, ima tushinde ama tushindwe, lakini hii sehemu msiondoke mpaka niwaidhinishe. Lakini marufuku mtu kushuka. Na walikuwa sehemu nzuri sana, sehemu ambayo ilikuwa adui akitokea tu kashakula mshale na chini. Ni sawasawa labda wewe uko juu ya mlima alafu mwenzako yupo chini, ina maana wewe kufikia ni ngumu sana. Maana inawezekana umerundika mawe huko, una magongo, wewe ukilipeleka yeye mpaka aseme apande arushe sijui dongo, kufika ni ngumu kidogo.
Kwa hiyo wale masahaba 50 wakaamrishwa kwamba nyinyi bakini eneo hili, msishuke katika hii sehemu, tushinde ama tushindwe, mtakapowaidhinisha sasa shukeni, ndio mshuke. Wale mabwana, vita vilipoanza, makafiri waliweza kutandikwa sana, waliweza kuuliwa kweli kweli, ikawa ushindi ni kwa Waislamu. Baadaye ghafla kibano kikageuka sasa, Waislamu ikawa wanauawa, wanauliwa, wanashindwa. Lakini sababu iliyowafanya mpaka washinde ni ipi? Ikhtalafu tamaan fil ghanima. Wale Waislamu katika vile vita, wakati wanaona tayari wameshinda katika vile vita, kuna ngawira, neema, wakaona kuna nini tena hapo? Ushindi si ndio huu? Mali si ndio zile? Wakashuka. Na huku Bwana Mtume wakati anawaweka katika ile sehemu aliwaambiaje? Msishuke, tushinde ama tushindwe, lakini hii sehemu marufuku, mtu asishuke mpaka niwaidhinishe. Sasa Waislamu walipoona tayari kama wameshinda vile, na tayari ni kweli wameshinda, lakini Mtume hakuwaidhinisha kwamba shukeni, wakajipa amri wenyewe wakashuka. Waliposhuka shekhe, wakaanza kushambuliwa kweli kweli. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Khalid. Huyu bwana aliweza kuwazunguka wale Waislamu, maana hawana njia. Mwanzo walikuwa juu, ina maana mtu kumfikia kule ni ngumu, sasa hivi wako chini. Wakazunguka, wakaweza kushambuliwa kweli kweli, Waislamu wakashindwa. Lakini kwa nini walishindwa? Ikhtalafu amra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikhalifu, walipinga ile amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vita hivi Waislamu walipigwa kweli kweli mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupata majeraha katika mwili wake. Uso shekhe ulichanwa huu, madomo haya yalipasuliwa, meno yake yaliweza kuvunjwa, akapata majeraha makubwa sana. Na aliopatisha hivi ni nani? Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Utba bin Abi Waqqas, alimnyemelea Mtume mpaka akampata, akaenda akampiga kweli kweli, pasua kweli kweli. Lakini kwa nini yalitokea haya? Ikhtalafu amra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kitu ambacho kilitokea kikubwa tena cha kusikitisha, sio kwamba wale Waislamu waliridhika tu na kuwaua wale Waislamu, makafiri waliridhika tu na kuwaua Waislamu. Tena kulikuwa na wanawake katika vile vita, wanawake wa kikafiri. Wale wanawake wa kikafiri walipoona tu kwamba Waislamu makomando wale tayari wameshauliwa, akiwemo Hamza ambaye kwamba alikuwa ni Asadullah. Huyu shekhe alikuwa ni shujaa, akishika upanga basi kama hataondoka na mkono ataondoka na kichwa, lakini pia alifariki katika vita hivi. Kwa hiyo kulikuwa na binti mmoja ambaye kwamba alikuwa ni Hindu, yeye alikuwa ni kiongozi katika eneo hile. Baada ya kuona Waislamu tayari wameuliwa, walifanya haraka alichokifanya ni nini? Faja'alat tajusu baina alqatila, akawa anazunguka anapita katika wale Waislamu ambao waliuliwa. Na alifanya hivi maana alikuwa kama ameweka kisasi, maana katika vita vya Badri baba yake, ndugu yake, ami yake waliweza kuuliwa. Kwa hiyo katika vile vita vya Uhudi alipoona Waislamu wamepigwa na ukimwangalia Hamza amekufa, akasema hapa hapa nalipiza na mimi, babangu si aliuliwa kwenye vita vya Uhudi, ami yangu si aliuliwa, Ndugu yangu saluliwa, kama aliweka kisasi katika moyo wake, ikawa anapita katika yale mateka, katika wale waliokuliwa wale Waislamu. Faja'alat tajusu baina alkatila, ikawa anapita katika wale waliouliwa wale. Fatabqurul butuna, kisha anapasua yale matumbo yale. Yaani mtu kafa, lakini aenda na panga anampasua hivi. Ona Uislamu unavyotoka mbali. Leo mtu autukana Uislamu tu, leo mtu ajiongelea tu, lakini wenzetu namna walivyopita, changamoto ambazo kwamba walizipitia. Mtu kafa, lakini mtu ana bado akapita, akawa anapasua yale matumbo. Watasmul uyuna, na anatoboa mpaka macho. Mtu kafa, lakini atobolewa hivi, anatobolewa macho. Hii mtu anafanya kazi hiyo, maana ana uchungu. Vita vya Badri baba yake aliuliwa, sema hawa leo nami nawaonyesha hawa. Wataslimu al-adhana, na pia masikio yale yanakatwa kabisa. Jambo dogo hilo. Watajda'ul unufa, pua pia zakatwa. Yaani ikawa yule mwanamke anafanya matukio kama haya. Lakini kwa nini Waislamu walikuja kupambana na hali kama hii? Walikuja kukutana na hali kama hii baada ya walikuwa wao wameshinda. Ikhtalafu, walipinga amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kama hatuwasikilizi viongozi, kama hatuwatii viongozi, amani haitopatikana. Kama tunawatusi viongozi, maana leo hii mtu afike wakati wala haangali na wala hachungi katika maneno. Yeye ni imamu atukana, ni mwenyekiti wake atukana, ni diwani atukana, rais atukana. Hii adabu hii mtu ukipata wapi? Ukosaji wa adabu kama huu kaupata wapi? Ama ujasiri kama huu mtu anaupata wapi? Hebu chukulia mfano hai. Mfano imamu ndio baba yako, hivi unaweza ukamtusi? Hivi mfano rais ndiyo mama yako ama ni baba yako, unaweza ukamtusi? Kwa hiyo ni lazima tuwasikizeni viongozi, tuwatiini viongozi. Kuwatii viongozi ndiyo kudumu kwa amani. Tukiacha kuwatii tu, amani itakosekana. Leo mtu afikia wakati, yani maneno anayoyatoa, maneno anayoyazungumza, wala haangalii kwamba huyu ni imamu. Kila siku amwendesha ibada, kila siku aadhini swala vipindi vitano, akumbushwa yeye. Siku achelewa kidogo tu, imamu gani yule bwana? Yule sio imamu, imamu wa yule. Hao ndio binadamu. Hivi wewe ukipewa uongozi utauweza? Hivi wewe ukipewa urais, wewe ndio rais, utauweza? Hutotukanwa wewe? Na hivi katika huu uongozi wao, hivi hawana wema? Hivi hawana mazuri yao? Lakini wanadamu tulivyo, fanya mema 100, uje ufanye baya hili moja tu, utakavyoshushiwa matusi, kejeli, dharau, na wengine mpaka atakuombea ufe. Kwani afalini yule? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an sahibi nabika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa an khalif al-mihrab Umar bin Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman bin Affan dhi Nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-Wafi radi wa an jami' sahabati wat-tabi'in waltabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyanan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shaqiyan marhuma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah.